Yaani mpenzi, hamna siku na enjoy. Nikasema hii dunia yani ina nini ndani yake? Kumbe mwanamke mzuri kama wewe unajua kucheza, yani unajua kucheza inavyotakiwa, vurugu mechi yenyewe. Hivi mwanaume wako anakufikishaga kana kufikishaga mimi?
Anifikisha wapi?
Hmm?
Pale pale akanifikisha.
Kumbe ndo jinsi ilivyo.
Ndio maana hata simpendi yule.
Utaweza ukaona ile pambo ni zuri, ila hilo pambo katika mizizi yake, mizizi miba. Yaani sio hata ukifika pale ukisema ukanyage tu umeumia.
Kwa hiyo umeenjoy.
Sana. Nimefurahi sana.
Nafurahi.
Mke wangu. Kwa mimi nikiondokaga hapa, wewe unaingiza wanaume ndani, si ndio? Huyu nani?
Lakini si umesema kasafiri?
Kwa mimi nikitoaga hapa, nyuma unaingiza wanaume ndani.
Hapana.
Sikia bro.
Na
Unajua mimi mke wangu nimemtolea barua, nimemuoa. Sawa. Sawa. Kumbe sababu zote za kugombana zile kwenda kwa mama kwa sababu ya umshikaji, si ndio?
Hamna, hapana.
Bro, mimi langu nanuma sana ujue.
Brother,
Mimi langu nanuma sana. Huyu mimi nimemuoa, nampenda sana kuliko wanawake wote unafikiria.
Lakini bro, mimi sijajua.
Kila kitu nampa. Wewe umekosa nini kwangu wewe? Tena kwenye godoro langu unajiachia. Bro,
Sijajua brother, naomba unisamehe.
hebu chukulia undonge kwa mimi yani. Ungejisikiaje? Hebu vaa kiatu changu, vaa kiatu changu bro, ungekuwa mimi ungejisikiaje? Sasa najua wewe makosa hauna. Makosa ni mpumbavu.
Nisamehe, nisamehe.
Nadhani hajakwambia kama ni mke wa mtu. Asante sana. Nashukuru. Asante sana bro, nashukuru.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa upande wangu mimi.
Oa vipi hapo? Nyinyi kumbe ndio waga mnakataga miti yetu pa maskani, si ndio? Wewe nani? Oa wewe nani wewe na nakuuliza wewe nani? Mbona nishangaa kama hivyo?
Samahani brother, mimi
Oh, ehe.
nilikuwa nani?
Wewe mtu wapi?
Hamna brother, unajua mimi na matatizo makubwa sana brother.
Yepi?
Mimi mke wangu nimemfumania mke wangu, kwa hiyo
Umefumaniwa?
nimemfumania.
Umefumaniwa. Kwa unamlisha vizuri au ndio hivyo tu waga jau jau nyinyi? Kwa hiyo kama ndio umefumania mko mmomo ndio uje huku mwanangu. Kwenye maeneo yetu au vipi? Sasa sikia mwanangu. Huo msiba mzito. Na mimi waga simuonage mtu huruma. Mimi kwenye msiba naongeza msiba, kwenye la naongeza la. Mimi nataka nikupe msiba kidogo au vipi? Mimi naitaka hii shati. Oa, toa mwanangu chap chap, toa hii babu, toa chap chap, toa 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 toa. Mwanangu mimi hiyo mwanangu, mimi hiyo.
Haipo.
Oa, fungua mzee, fanya chapu. Fungua chap chap. Eti mke wangu kanifumania. Umefumaniwa si mnayataka yenyewe. Mnakaa na wanawake mnang'ang'ania ng'ang'ania tu kama vile visiki. Sasa sikia mwanangu. Vipi una tambo mwanangu? Hii bonge hii mwanangu tambo ile tambo. Umenunua shilingi ngapi?
Hilo kwa zaolo nimelichukua
Eh. Ah, kwa sababu leo sio. Sema nakutia sala.
Sema nakutia hasara.
Unanitia sawa.
Nakutia hasara. Sasa sikia mwanangu, jichenge mwanangu chap chap.
Unanitia sawa.
Oa sepa. Oh, sepa mwanangu. Sepa. Oh, kimbia. Ushamba kweli.
Oh, ukimwona, kiwaona, kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani kitaa.
Kipenzi changu, mai wangu, my baby. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi mwenzio, mimi Leila na
Mimi nini sasa? Yaani mbona kama unakatisha maneno? Mimi nini?
Bro, na haraka na wewe usisubirie. Mimi hapa na
Na nini jamani? Sasa mbona nachanganya? Sasa si useme. Eh? Au unanipenda eti?
Kukupenda nakupenda bwana.
Sasa
Mimi hapa na mimba.
nini?
Na mimba yako. Na ujauzito wako.
Yaani mjamzito kivipi yani? Mbona sikuelewi unanichanganya unajua? Yaani hii vitu karibuni mara hii ushashika mimba si ndio? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi na wasiwasi mimba sio ya kwangu kabisa. Alafu usinichukulie hivi kawaida. Sio ushanielewa vizuri?
Ha? Hivyo unajua mimba inaingia siku ngapi?
Umesikia nini?
Siku 10 au siku 16? Mimba inaingia siku moja. Kwa hiyo unaniambia hivyo unanichanganya na mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Ah. Okay, basi sawa nimekuelewa. Samahani lakini.
Sitaki hiyo.
Unajua mimi yani nimetoka kushtua simu basi jamani.
Ah, basi.
Njoo basi jamani nimuone basi hata mtoto eh. Chu chu chu. My baby njoo basi jamani tumuongeze basi hata masikio mtoto. Hata miguu basi. Au nataka wewe kama vile miguu ya chama eti. Njoo basi bwana. Njoo bwana.
Bwana, sitaki.
Usikasirike bwana. Nini? Njoo basi. Tumuone basi hata mtoto jamani.
Sitaki.
Yaani mama, nimekuja hapa na matatizo makubwa sana. Si ushanielewa? Huyu mke wangu mimi unavyoona hivi huyu. Vitu alivyonifanyia mimi sipendi ujue. Pale nakuja nyumbani mpaka hapa, unajua kuna mambo mengi sana nimevumilia. Mama, huyu mwanao nimemfuma kwa macho yangu.
Ndiyo mwanangu.
Si unampata yule Samdai?
Na leo uniuni?
Uhuni ya. Ana rafiki yake mmoja na rasta hivi. Si nadhani unamjua wewe.
Ah, nampata yule mwenye michavichavi kichwani.
Ana rasta hivi.
Eh.
Anakula sana bangi yule mtoto.
Da!
Ushampata?
Nimeshampata namjua.
Sasa yule nimemfuma na huyu hapa mke wangu. Kwa macho yangu. Anakosa nini huyo unavyomuona? Chips yai, naacha hela nzuri anakula, lakini anakutembea anavuta bangi. Mtu kazi yana anavuta mabangi, haeleweki, kaenda kutoka naye. Lakini akaniomba msamaha. Sababu nilimpenda mke wangu nikasamehe.
Sawa mwanangu.
Si umeelewa?
Ndiyo.
Lakini sasa mjomba wangu akatulia.
Eh. Da.
Ilikuwa shetani bahati mbaya.
Da.
Nimemfuma tena kwa mara ya pili. Kitandani kwangu nakwambia, kwenye godoro langu la Dodoma alonunua. Mimi huyu Feti Kijambile, mimi nitakuja kumuua ujue.
Feti huyo.
Mimi sasa zangu mbaya ujue. Nitakuja kumuua mwanao.
Haya mwanangu Feti, niambie. Hayo anayosema mumeo ni ya kweli?
Kweli
Anaongea bila wasiwasi. Unaona mwanzo kuna dharau. Yaani anaongea bila oya, mimi nitampiga ujue hapa hapa.
Unamkataa mumeo kwa sababu gani?
simpendi.
Unataka wavuta bange waliosokota michavichavi kichwani.
Simpendi.
Mwanamke mjeuri huyu.
Wewe unamtaka nani?
Mimi mama nikwambie tu kweli. Mimi mwanaume simpendi. Simpendi kabisa.
Unampenda wewe nani?
Simpendi. Simpendi kabisa huyu mwanaume mimi simpendi.
Unampenda wewe nani? Au machavichavi?
Yaani simpendi kabisa, yaani bora tu achane na mimi asije akafa, sijui akafanyaje kwa sababu eti ya kwangu mimi simpendi. Kiufupi mimi simpendi.
Sasa nimekwambiaje?
Kwa nitaki, si ndio?
Sikutaki. Fanya maisha yako, mimi mwanaume simpendi. Hivyo.
Rudisheni mali yangu basi.
Sasa hiyo mahali yake utailipa wewe mwenyewe.
Mali yake simlipi na simtaki.
Sikia mama.
Ndiyo mwanangu.
Mimi nitaki. Anipendi. Kama shughuli. Mkaja babu ule si mbuzi wawili kuku, nataka vitu vyangu nimwache aende.
Wewe nenda, mimi sikutaki.
Nataka mbuzi wangu.
Nishakwambia mimi sikutaki. Fanya mambo yako, wewe nenda.
Nilitoa mbuzi unakumbuka?
Mimi sikupendi.
Unipendi au sio?
Eh, sikupendi. Kwani lazima?
Sikia, unipendi. Mimi naenda.
Sikutaki. Sio sikupendi tu, sikutaki.
Haya. Wewe kiumbe nilikuwa kutafuta sana wewe. Yaani wewe nilikuwa nkutafuta hasa. Yaani wansumbua kichwa changu. Siku zote nahangaika, kumbe kidudu chenyewe ni wewe. Wewe humwibia mka wangu, humwibia dada yangu, hukamwibia shemeji yangu. Pesa nitafuta mimi, wataka kula wewe kizembezembe. Nilikuwa nahangaika mpuuzi gani ambaye ansumbua, kumbe wewe nyani ndiye Samdai mwenyewe. Wewe kula pesa yangu mimi. Ase, wewe kiumbe leo umekuta mimi sijala. Hii leo nikuachia mie wewe. Ah, kiuno mie. Sema ndugu yangu wangu mizito. Yaani leo wewe umekuta mimi sijala. Nilikuwa naenda huku.
Mume wangu mpaka leo hujalipa kodi jamani. Tunafanyaje lakini?
Swala la kulipa kodi leo usijali. Mimi nitalipa kodi. Alafu sikia nikwambie, mimi nina wazo. Kwa nini usitembee na baba mwenye nyumba, yani mwingilie mwingilie pale, ukishatembea naye tusamee hiyo kodi?
Wewe mwanaume katika mwanaume, mimi si mke wako. Naanzaje kutembea na baba mwenye nyumba? Tafuta hela baba, lipa kodi. Huo ndo wanaume.
Hiyo kweli wife bwana, samani bwana. Si unajua tena.
Sio samani, wewe unipendi.
Ah, mimi nakupenda.
Utaniambiaje nitembee na baba mwenye nyumba?
Yaani wewe mimi nakupenda, wewe ndo mpenzi wangu wa milele Amina. Yaani wewe ndo mama mtu, wewe ndo kitengo.
Sasa unanipendaje unaniambia nitembee na baba mwenye nyumba?
Ah, nimeteleza. Sasa wife, una vipi sasa? Eh? Mbona unakimbia?
Wewe vipi mwanangu? Mbona nivimbia kama hivyo?
Ah, fresh tu. Kwani vipi? Ah.
Afu mbona kama hivyo mwanangu unavimba vimba, yaani unaniona tu ushaanza kuvimba. Unajua mimi nani hapa mtaani?
Wewe unaonekana blaza.
Wewe asikia nikwambie mwanangu. Mimi ndo nakalisha mafala wote hapa mtaani. Sio ushanielewa?
He?
Yaani nakuona dakika ya mwisho mwanangu ushaanza kunivimbia. Sikia nikwambie.
Eh.
Mimi naitaka hiyo.
Nini?
Naitaka kapelo hiyo chapu babu vipi? Kofia hiyo mwanangu sema na wewe.
Sasa blaza, kofia inahusiana nini?
Wewe toa shati.
Nini?
Wewe changamka. Chap chap kabla watu hawajajaza.
Mwenyewe blaza wangu mwanajeshi, lakini mwenyewe mimi sitaki tu kujionyesha.
Oi.
Eh?
Toa mzee.
Chukua tu bwana.
Ndio lete.
Ah, mambo mpaka tutumie nguvu kwani?
Toa na cheni, toa na cheni, toa na cheni, toa na cheni.
Tutumie nguvu za nini? Ah.
Oa chap chapu.
Sasa blaza, hii haifunguki blaza, afu cheni yenyewe shilingi 2000 tu Karume hii.
Oa lete bana shilingi 2000 nini?
Chukua bwana, fresh tu mwanangu, mpaka tuvuane vuane tu.
Oa wewe, oa sikia mwanangu. Vipi una nini mfukoni huko?
Wapi?
Humu mfukoni kuna nini?
Huku kuna simu tu, huku kuna simu tu, chukua tu.
Ah, lete hiyo simu, lete simu, lete simu. Na huku kuna nini?
Huku kuna pedi.
Pedi?
Eh.
Kitaa chetu kitavurugu mtihani.